Jaji wa mahakama ya rufaa Jessie Lessit aliyeteuliwa hivi majuzi amesema kwamba ataendelea na kukamilisha kesi ya mauaji dhidi ya wakili Willie Kimani kabla ya kuhamia kituo chake kipya cha kazi. Tangazo hili la Jaji Lessit sasa likiondoa hatihati kwamba huenda kesi hii ikacheleweshwa au kushindwa kuendelea miaka 5 baada ya mauaji tatanishi ya wakili huyo wa haki za kibinadamu pamoja na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Jaji Lessit akisema kwamba amepata idhini ya Jaji Mkuu Martha Koome kukamilisha kesi hiyo ambayo ilikuwa imesalia na shahidi mmoja pekee wa upande wa mashtaka. Familia ya Kimani ilizungumza na runinga ya Citizen wiki iliyopita walipohofia kupandishwa cheo kwa Lessit kungelazimu jaji mwingine kuteuliwa kukiwa na uwezekano kwamba kesi hiyo ingesikilizwa upya.